Wakipambana, wakipigana kwamba lazima apate safu ya nini ya mbele, lakini kwa kutokujua zile, mara nyingine umepata chance ya mbele, unarudi nyuma, unampisha mtu akae yeye pale. Safu ya mbele ina daraja nyingine kubwa sana ya kuikimbilia. Kisha akaandamia Mtume kusema wal muadhdhin yughfaru lahu mada sautihi, na pia yule muadhini anasamehewa kwa kiwango ile voice yake itakavyotoka, kwa kiwango cha sauti yake itakavyotoka, kwa kiwango cha jauda yake ile sauti itakavyokuwa imetoka. Wasaddaqahu man sami'ahu min ratbin wa yabisin, na itakuwa imemsadikia yeye, imekuwa mkweli, yaani umemfanya mkweli huyu muadhini wa kila alomsikia katika ratbin wa yabisin. Walahu ajrun man salla ma'ahu. Haya mambo ni hayo, na yeye ana ujira kwa wale wote walioswali, ana ujira wao. Yani ameadhini, wanakuja watu 100 na yeye anapewa ujira wa 100 wote wale wote 100 anapewa. Allahu ghani. Na wala hawapunguziwi kitu, lakini kwa sababu ya kuja ni wale watu wanajua, oh, sasa wakati sasa adhana. Ingawa wale wote ambao wenye kusubiri adhana wanaitwa minal ghafilin. Kuna wale mu'minin na wale muqarrabin, alafu kuna wale ghafilin. Asa wamejaliwa wanaosubiri adhana wale wanaitwa minal ghafilin, maana mpaka wakumbushwe na muadhini, lakini bado muadhini ana daraja ya kwamba wao wanampa thawabu. Hiyo ni riwaya pia ya Imam Ahmad, Nisai pia wamezitoa. Kisha riwaya ya mwisho, almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, waadhini wote siku ya kiyama watakuwa na nembo maalum ya kujulikana, watakuwa na crown maalum ya kujulikana. Crown yao na nembo yao ni nini? Watakuwa atwalu a'naqan, watakuwa na shingo refu. Katika maumbile mtu apendeza akiwa na shingo refu kuliko shingo fupi. Kwa hiyo wao watu waadhini watakuwa na shingo ndefu mpaka watu watawapenda kuangalia zote. Wakiuliza nani? Wale walikuwa ni muadhinuna fi dunia, walikuwa ni watu wanaofanya adhana duniani yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao ya Rabbi. Tuwe miongoni wenye kuadhini, lakini adhana bitaqwa Allah. So adhana akina sio tuojelewa sauti ile. Sasa ngoja nipige leo, nipige bayati leo watu waelewe kwamba bayati langu liko vizuri. La, sio watu wa namna hiyo. Piga adhana ikhlasan lillah, kwamba unajua hii ni i'lam. Watu waje kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kukumbusho, kuwakumbusha watu waje kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache tutasimama hapa, maelezo ni mengi, wakati wetu ni mfupi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wenye kufanyia kazi yale wengi tunaoambiwa mazuri. Hapa ndo kuna matatizo, hadithi zimejaa tele, aya zimejaa tele, lakini kufanyia kazi ndo tatizo kubwa. Na kama tunavyosema siku zote, mtu ile imani yake tu haimsaidii, inatakiwa matendo. Mtu ataingia peponi kwa matendo yake. Ndio utakuta kile kijana la iman linaunganishwa nini na matendo. Alladhina amanu, innal ladhina amanu wa amilus salihat, ya ayyuhalladhina amanu i'malu salihat. Namna hiyo unakuta inakuja na salihat, salihat, amali salihat. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yasema qawla fi ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma waffiqna lil khairat, Allahumma sahhil fil khairat, Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Faqihna fi ddin wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad sallam.